Who come from they call down Kenya.
Na kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti kame nchini ambazo athari za mabadiliko ya hali ya hewa zimekuwa bayana.
Athari hizo zikiwa ni pamoja na kiangazi na njaa kwa binadamu na pia kwa mifugo.
Hata hivyo, kuna tumaini baada ya kaunti hiyo kuzindua mfumo wa kisasa wa taarifa za kijiografia, yaani GIS, ambao unatazamiwa kuleta mageuzi jinsi kaunti hiyo inashughulikia masuala yake ya kijamii, kiuchumi na vilevile kimazingira.
Mwanahabari wa Wajir Ahmed Hussein anaarifu zaidi.
Kwa muda mrefu changamoto za mabadiliko ya tabia nchi zimeathiri vibaya jamii za wafugaji, wengi wakipoteza mifugo yao kutokana na kiangazi cha muda mrefu kinachosababisha ukosefu wa lishe na maji. Walakin changamoto hii inakaribia mwisho baada ya serikali ya kaunti ya Wajir ikishirikiana na shirika la Mercy Corps kuzindua mfumo wa kisasa wa kukusanya taarifa za kijiografia maarufu au GIS.
This is truly a powerful tool that shall shape the future of our county.
Akizungumza wakati wa uzinduzi, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amesema teknolojia hiyo itasaidia kutengeneza ramani na kufuatilia upatikanaji wa vyanzo vya maji, maeneo ya malisho na mimea na mengineyo.
Our revenue collection through effective information management. It will provide us with a live spatial plan that the county will use as a basis for decision support system. It will provide a platform to monitor and manage environmental indicators. Kuno has spoken about rangeland management, hazards management, and also monitoring environmental dynamics.
Uzinduzi wa teknolojia hiyo muhimu uliwaleta pamoja viongozi kutoka kaunti za Wajir, Garissa, Samburu na Turkana. Gavana Abdullahi alipongeza juhudi za shirika la Mercy Corps kwa kuunga mkono teknolojia hiyo yenye thamani kubwa.
I'd like to appreciate Mercy Corps for their invaluable support to our county. The direct funding of the unified system, enhancement of our geospatial resource center, and the capacity building that they provided for our staff have been instrumental in enabling us to adopt and effectively manage the system we're launching today.
An integrated platform for all the government functions in a GIS platform is the first in Wajir. And that has been supported by Mercy Corps and the partners here. Next will be Samburu and Turkana with the support of Mercy Corps and the county governments. We're also having the same for Isiolo, Marsabit. And I think this for me will be kind of a hallmark to say whatever we're doing in the other sectors can be integrated with the vision of the counties through the CIDP.
Huku athari za ukame zikiendelea kuathiri wafugaji wengi, ni matumaini ya wakazi kuwa teknolojia hiyo mpya itawawezesha kupunguza hatari na kuboresha uwezo wa wafugaji kukabiliana na changamoto za mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa. Ahmed Hussein, runinga ya KTN News katika kaunti ya Wajir.
Najua taarifa mbili tumeziangazia leo zinapamba picha halisi ya mabadiliko ya hali ya anga. Umeona Uasin Gishu mambo ni tofauti, huku wanapambana na ukame, kule mvua.
Naam. Ikinyesha tena zaidi, kila kitu kikiwa zaidi kinakuwa kibaya.
Kweli.
Chumvi.